Mpo kwenye mbio za usajili, coach mmemtambulisha na tetesi zinaeleza kwamba engineer yupo ndani anashusha vyuma. Nini hasa mnaenda kukitengeneza wana Yanga?
Taja kwanza jina la kocha.
Ile
Taja majina yote mawili.
jina kama la watatu,
Taja majina yote mawili. Inaitwa Manwe Manwa.
kama jina
Jina gani?
Yaani hapo sasa unasikia? Hao wanaitwa Mangoba Mantwi. Umeelewa? Hapo tayari 1-0 kwenye dabi tarehe 12 tayari 1-0. Yaani hapo kwenye dabi tunaenda kutafuta goli mbili. Mpaka sasa hivi tuna moja, tunaongoza goli moja.
wapinzani wanasema
Yaani kitendo cha kuletewa kocha ambaye hajulikani jina, hawawezi kulitamka, tayari 1-0. Mimi nakuthibitishia tarehe 12 mwezi wa 8 tunaenda kutafuta goli mbili.
Liza.
Wapinzani wanasema mpaka mje kukariri lile jina la kocha ashaondoka,
Sisi hatuhitaji kukariri jina la kocha. Sisi shida yetu kumpata kocha wa kuendelea kuwapelekea moto wapinzani. Yeah.
wazuia wasije tena Jangwani.
Waanze kulalamika hatujafanya mazoezi, kanuni ilirudishwa, anaharibu ligi, ndio shida yetu. Yaani sisi hatuna shida na jina la kocha kabisa. Hilo shida ya kuwa na ya kujua jina la kocha, hiyo kazi waachie wachambuzi, hiyo kazi waachie makomiteta. Sisi kama mashabiki tunachohitaji ni furaha. Umeelewa? Kwa hiyo hatuna shida na jina la kocha. Tuna shida na kuwapelekea moto wapinzani wetu.
Wasema kama mmepigwa hivi kwa kocha.
Sawa? Sababu hata kwa Romain Folz tulipigwa lakini akawaweka. Nasreddine Nabi tuliambiwa hivyo, alifukuzwa Al-Merrikh, alikuja akainua ligi ya Tanzania. Umeelewa? Aliifikisha Young Africans nusu finali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa na kocha mwenye profile kubwa. Mara sijui tumepigwa, mara kocha mzuri, mara kocha amewahi kufika hivi. Sisi tunachokihitaji ni mbinu za kocha zije zifanye kazi. Kwa sababu kuna makocha wengi ambao wamefanya vizuri kwenye ligi mbalimbali wakiwa ndo makocha wakuu kwenye hivyo vilabu. Mfano mzuri ni Vincent Kompany. Vincent Kompany ameishusha Burnley ya Uingereza, ameipandisha yeye na ameishusha yeye. Umeelewa? Lakini akaaminiwa kwenda Bayern Munich. Moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi na wenye pressure. Moja ya ligi bora barani Ulaya, kwenye top 5 ligi bora barani Ulaya, Ujerumani ipo. Kwenye top 5 au top 10 ya timu ambazo zina pressure barani Ulaya, Bayern Munich imo. Lakini Vincent Kompany anaenda pale Bayern, aliyempeleka mwenyewe aliambiwa naye anasaini mkataba wa mwaka mmoja. Na Vincent Kompany mkataba wa mwaka mmoja, kwamba huo mzigo ni wa nani? Wa kwake. Akifeli anaambatana naye. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku haijalishi kwenye michuano ya kimataifa hafanyi vizuri, lakini katika swala la michuano ya kimataifa ni engo nyingine ambayo anatakiwa ajipange taratibu taratibu. Tumeona hata timu nyingi PSG imewahi kuwa na kina Gaucho, hawakuwahi kufanikisha kuipatia UEFA, kina Kylian Mbappe, kina Messi, lakini mwisho wa siku wamekuja kubeba UEFA na wachezaji ambao sio majina makubwa, tena mara mbili mfululizo. Kwa mantiki hiyo sasa, sisi kocha wetu tunachokihitaji ni ajue anakuja kwa mifumo ipi na wachezaji waingie kwenye mifumo na aendelee kupeleka moto na kufanya baadhi ya timu ziendelee kulia. GSM anadhamini anaharibu ligi, mara Yanga wanatumia sindano, mara sijui engineer sijui anapenda sana bato. Hayo ndo matatizo ambayo sisi, yani hizo ndo situation tunazopenda kuzisikia kutoka kwa wapinzani.
Nje ya kinachozungumzwa, kwako binafsi ni mtu wa sport, yule ni kocha namna gani, na kulingana na style of play Young Africans, pengine unaona akija kufanikiwa kwenye kikosi chenu?
Mimi kila siku huwa nawaambia, sijawahi kuamini katika kocha mbovu, sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Mimi huwa naamini katika kuadapt mazingira. Kocha wa Young Africans sasa hivi mnatakiwa mtambue kwamba, na hiki kitu wachambuzi wengi hawawezi kukizungumza kwa sababu wengi ni machawa na wengi wanatumia bahasha. Mpira wa sasa hivi hauhitaji formula ya zamani ya timu fulani. Mpira wa sasa hivi unahitaji mchezaji ndo aingie kwenye formula ya mwalimu. Kwa nini nasema hivyo? Mpira wa zamani ulikuwa na talent football nyingi kuliko situation za maelekezo kwenye mpira wa kitabu. Mpira sasa hivi una maelekezo mengi kuliko talent football. Ndio maana wachezaji wengi wa sasa hivi wanakabika haraka, yani wanakabika vizuri sana kuliko wachezaji wa zamani. Mchezaji wa zamani utafanya kazi sana kumkaba, ambaye alikuwa ni talent football. Mpira wa sasa hivi Kocha yule kuja Young Africans, wachezaji wa Young Africans wanatakiwa wao ndo waingie kwenye mfumo wa kocha na sio kocha aingie kwenye mfumo wa timu, kwa sababu ukitaja Young Africans ya zamani ya kina Lunyamila, ya kina Ngasa, utakumbuka kwamba kila mchezaji aliyekuwa anatajwa Young Africans ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa na amecheza kwa mafanikio makubwa, wengi walikuwa ni wing back. Na zamani ulikuwa unampata wing back kapiga cross nyingi. Lakini sasa hivi nikikuuliza nitajie kwenye huu msimu, misimu miwili mitatu minne mitano iliyopita, nitajie wing back hata mmoja ambaye ametoa assist za cross kuanzia 5 mpaka 15. Huwezi kumpata. Staili ya sasa hivi ya uchezaji ni tofauti na staili ya zamani. Staili ya sasa hivi ya uchezaji, wingback anatakiwa aende akifika kule mbele aingie kati kumpisha fullback ndo aje kupiga cross. Ndio maana sasa hivi fullback asilimia kubwa ndo anakuwa na assist nyingi za cross kuliko wingback. Kwa hiyo staili ya Young Africans ya zamani ilikuwa ni kuondoka, mawinga waondoke, wafike wapige cross au wafike waweze kukevu, kwa sababu wingback asilimia kubwa huwa ni kukevu, kupata magoli ya kevu. Sasa kwa sasa hivi kina Max Nzengeli ni wingback, akina Pacome wanacheza sana kwenye winga, Max na Aziz Ki asilimia kubwa ni wingback. Wanapokuwa wakifika kwenye touchline ya mwisho ni lazima wanaingia ndani kutengeneza partnership na namba 9 na namba 10 na namba 8. Wale viungo washambuliaji wote wanakuja kucheza katikati, kuwapisha fullback wa kulia na fullback wa kushoto kuweza kuoverlap kwenda mbele, kuweza kufanyaje, kupiga cross. Kwa hiyo mfumo, style ya Young Africans ya zamani huwezi kuiona sasa hivi ikitegemewa, kwa sababu hata hao wachezaji wenyewe sasa hivi hawapo. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wanaoenda kusajiliwa na Young Africans wataenda kusajiliwa, watatakiwa na mwalimu. Mwalimu amekuja ataanza kuhitaji wachezaji, nahitaji mchezaji wa kaliba hii, ambapo wao sasa ndio watakaokuja waweze kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ili waweze kuisaidia timu na kuweza kufanya vizuri kwenye michuano wanayokuwa wanaishiriki kwa wakati huo.
Kumalizia tuzungumzie usajili unaofanyika mara nyingi na rais wenu Engineer Hersi. Amekuwa akifanya usajili yeye binafsi yeye mwenyewe na kufuatilia, na mostly wachezaji ambao amekuwa akiwaleta wanakufanya vizuri kwenye kikosi chenu. Tumeona Dirisha Dogo kamleta Allan Okello na amefanya vizuri. Tutarajie pengine kwa nyakati hizi ambazo inazungumzwa yupo ndani anafanya usajili wa ndani sana. Tutarajie pengine anaenda kufanya kuleta wachezaji wa namna gani ambao watakuja kukiboresha na kukifanya kikosi cha Young Africans kuzidi kuwa bora.
Sasa hiyo ni siri yetu. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kimya kimya. Hatumwambii mtu wewe ulijua Mang'wi Mang'wa atakuja. Hukujua, mlikuwa mnasema Fadlu Davids anakuja, si ndio? Mwisho wa siku surprise. Kwa hiyo sasa hivi hautasikia siri hata chembe ya Young Africans itakayovuka.
Nadhani mnafanikiwa hasa kuweza kuondoa zile chokochoko za tetesi za usajili na wale wachambuzi ambao wamekuwa
Wanafiki wanafiki sana wale wachambuzi, achana nao.
Hivyo Young Africans tarajia inaenda kuwa bora msimu zaidi ya msimu huu.
Swadakta kabisa.
Basi nikushukuru, kila la heri kuelekea paredi lenu la siku ya kesho.
Ya, kesho tuna paredi. Nilikuwa nimesahau. Kesho tuna paredi kwa ajili ya kuwa motivate. Unajua Young Africans hatuna jambo dogo. Kuwa motivate wale vijana. Pale kwa wale vijana, wale watoto wale, tuna Messi wa baadaye. Kuna Samatta wa baadaye, kuna Messi wa baadaye. Yaani kwa nini umekimbilia kutaja Samatta? Mbona hujataja Msuva?
Kwa sababu tayari ashaanza kujitoa.
Kujitoa wapi? Sisi bado tunamhitaji, atacheza Afcon yule. Yaani yule tunamwaga kwenye Afcon Samatta. Amefanya makubwa kwenye nchi, sawa? Kwa hiyo pale kuna Ronaldo wa baadaye, pale kuna Messi wa baadaye, kuna Neymar wa baadaye, Pacome wa baadaye, Aziz Ki wa baadaye.
Pacome baadaye,
Kwa hiyo pale kesho sawa, hamna shida, taja tu, hamna shida, Chama wa baadaye, Oula wa baadaye, sawa, hamna shida, umeelewa?
Chama baadaye, Banza
Pale tuna wachezaji wakubwa wakubwa wa baadaye. Tunawaanzisha kwenye misingi. Sasa tunatakiwa tuwazoeshe haya maparedi haya.
sherehe.
Haya masherehe sherehe, kwa sababu Young Africans sisi ni watu wa fujo fujo. Umeelewa? So wale watu walioenda kuja Jangwani. Mtu ameenda kupuu Jangwani akaondoka na nguo ikiwa na uchafu mpaka kokobichi. Wewe hao watu kuna watu hapo.
Basi kila la heri kuelekea siku ya kesho, tukutane kwenye paredi la vijana.
Karibu.